Wengine ushamba, mimi nakwambia. Huu ushamba, ushamba mshikaji wangu.
Ushamba nini?
Mimi nilikuwa nakuona bonge la mjanja, yani kumbe mshamba kabisa.
Sasa ushamba wangu ni
Na mimi nilivyosikia nikapeleleza. Baada ya kupeleleza ndo nimejua ukweli. Amini nakwambia.
ukweli kuhusu nini sasa uniambie?
Ukweli mambo yako na unafikiri mambo yako nafanya mimi siwezi kuyajua au siwezi kuyasikia. Mtaani hapa zama mshikaji wangu sana, mimi lazima nisikie. Sema kwa kutokana na mimi mshikaji wako lazima nikwambie wewe ushamba wewe. Haiwezekani unafanya kitu cha ajabu, mwanamke mzuri kabisa una hadhi zako ya kutembea na mwanaume ana akili yake, mwanaume smart, mwanaume yuko clear kabisa.
Ushamba ni
Unaenda kutoka na washamba washamba, rafiki yangu. Unajua mimi nimekushusha vyeo, unajua mimi nimesikia, ujue. Mimi nimesikia wa kusmata ndo akaniambia, "Oh, zama vipi yule mshikaji wangu? Vipi vipi? Kaleta ushamba mwanangu. Ushamba upi?" Sema hayazungumziki. Nikamwambia nizungumzie hayo maneno, niambie mimi niyajue na mimi nijisikilize.
unaongea kidogo kidogo, sikuelewi. Ongea, nyoosha maelezo nikuelewe.
Yaani hapa naongea kwa sauti, zama naongea kidogo kidogo.
Sawa, maana yake kwamba unaongea sijakuelewa, yani unamaanisha nini?
Yaani hujanielewa. Wewe utanielewa sasa, usinielewa wakati kitu unachokifanya wewe mwenyewe ndo nakijua. Sasa mimi baada ya kunielekeza nikamwambia niambie, usiniambie mimi hayazungumziki. Ushanipa umbea, nipe umbea vizuri. Si ndo mwisho wa siku ananiambia eti yaani hata kuongea kwenyewe hapa naona aibu rafiki yangu. Zama, kia Mungu mimi nimekushusha vyeo kinoma mshikaji wangu.
Unaona bwana nini?
Sio kweli bwana. Kudadeki. Yaani sasa kaja kuniambia eti wewe sasa hivi una mahusiano na kile kidogo hiki kinani kile kidogo fulani hivi.
Kijukuu. Ah, mimi si
Kembamba kale. Kale kasela mavika ndio una mahusiano nako.
bwana, mpenzi wangu sio msela mavi bwana, usimseme vibaya.
Alafu wewe hebu acha wewe uone hata haya unasemaje mpenzi wako? Mpenzi wako ndio yule zama hivi wewe umejiona wewe ulipo unaenda.
Kwani kuna shida gani?
Uone
Mapenzi yanapangiwa basi.
mapenzi hayapangiwi, lakini mimi mwenyewe mimi mshikaji wako ujue, lazima mimi mwenyewe nijiulize, yani kwamba imekuwa kwaje mpaka unaenda kutembea na kile kijamaa, yani kwamba sisi wengine hivi zama, niangalia hata mimi basi, ungesema hata Kevo basi, ungesema hata Kevo basi nitembee naye.
Sasa mapenzi yana nguvu kushinda kitu kingine chochote. Mimi sina jinsi, nampenda.
Mapenzi yana
Kwani hakuna mapenzi ya watu ambao huyu mkubwa huyu mdogo? Hamna.
yaani wewe hujanielewa mimi point yangu. Sawa, hata kama mdogo. Wewe sio kutoka na yule sasa.
Ana shida yoyote? Ana nini? Ana nini?
Hivi anafanana wewe.
Yeye mwanaume hawezi kufanana na mimi, mimi mwanamke.
Kwanza yani kwanza ukizungumzia umri, umemzidi umri. Sawa. Alafu cha pili, wewe utaonekana unalia vibenteni ujue. Yaani mpaka dakika hii watu wanajua wewe unalia kibenteni. Alafu sasa
Kumzidi umri sio wa kwanza mimi. Sio wa kwanza mimi. Kwa hilo kwanza sio ajabu nikutoe hofu. Hilo sio ajabu. Sio wa kwanza mimi.
weza mamiausho kweli mshikaji wangu.
Mimi sio wa kwanza. Usela wake mimi haunisumbui, hauniumi, haunichomi kwa kitu chochote.
Sasa umeona sasa ulivyokopa miausho zaidi. Yaani wakusmart alivyokuja kuniambia afu nikaja kukuona wewe miausho. Eti sasa hivi anakaa hadi kwako rafiki yangu.
Naishi naye mpenzi wangu.
Unalala naye kabisa.
Yaani ninachompendea hanisaliti.
Hivi ukilala naye nao unajiona kabisa umelala na mwanaume.
Sio muuni. Nasikia amani, roho yangu inatulia sana.
Zama karogo.
Hata hajaniroga.
Umerogwa.
Aka wanaume wahuni, kijukuu hata sio muuni. Mimi yani toka
Yule mselamavi na sio mselamavi tu, yule mtoto mdogo hawezi kutoka naye hapa kitani, watu watakuchukuliaje zama? Wewe mashoga zako anakuonaje? Sio kwamba mimi ndo unaniona mimi kelele wa kuja kukuelekeza hivi. Wewe mwanangu lazima nikuchane. Umeona bwana? Mimi ningekuona na mwanaume mwingine nafikiri mimi ningekuja kukufuata kukuelekeza hizi mambo. Sasa unaenda kutoka na mtoto mdogo yule mselamavi ajui kuoga, ajui kuvaa, rafiki yangu.
hivi mapenzi hayapangiwi.
Unashindwa kutoka na watu wenye hadhi zao.
Omba tu yasikukute wewe na ukaingia kwenye mkenge ambao watu wanaona sio, lakini mimi mwenyewe naona sawa, mbona nampenda.
Wewe umempendea nini yule dogo? Tuongee tu vizuri. Wewe umempendea nini yule dogo?
Muonekano wake.
Muonekano upi, ana muonekano gani?
Wewe uone, mimi nauona.
Sasa sawa, basi sawa wewe.
Sasa huwezi kusema hivyo, utasema mimi nitakutusi, mimi nampendea nini?
Sawa, sawa basi. Nisije kaa labda nakulaumu. Tunashauriana sasa. Mimi nakushauri wewe kama mwanangu sana. Usione labda na kuingilia labda maisha yako sana, au labda usione mimi nakutaka wewe sana.
Nakusikiliza. Hata uniingililisha kueleza yani.
Mimi nakuelekeza wewe mwanangu, wewe bonge la pisi, mimi nakwambia bonge la pisi, wewe mzuri vibaya mno ninavyokuambia. Alafu unaenda kutoka na kitoto kidogo hivi, hata wanaume wengine wenye hadhi zao wenye magari yao wakikuona wewe si wanakudharau rafiki yangu.
Unatoka na kitoto kishamba kile.
Mimi siwezi kuhangaika kwa sababu mimi mwenyewe shilingi 2 3 napata. Hao wanahangaika kufuata wanaume wazuri wana miela.
Alafu unakilea eti unakihudumia rafiki yangu, hela unakipa.
Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Ah, sio yaani tatizo lipo wewe, tatizo ulione mwanangu.
Mwenyewe na enjoy.
Ah, subiri kwa mimi sio, ndio maana nimekwambia mimi sio kwamba nakuingilia wewe maisha yako au mimi nakutaka. Hamna. Mimi nakuelekeza wewe vitu natural. Nani Zama, umesikia? Zama wewe ukisema unasimama hapa sasa hivi anapita mwanaume yoyote ambaye mimi sio kwamba sijajitoa kwenye kundi la wanaume.
Bana wewe hivi. Huyo mwanamume mimi sijamuona bwana.
Bosi yoyote anapita hivi, wewe lazima akutamani. Lakini sasa akishasikia wewe unatoka na watoto wadogo lazima akudharau. Zama, achana na kile kitoto kile kitoto kione tu kisalamavi kitakupa matatizo, mimi nakwambia.
Ah, au sio? Ile kitoto.
Ah.
Yaani kwamba mimi wewe unanifulia boxer au? Selamavya ni lini nishai kuja kunya kwenu mboy? Nyosha maelezo unapokuwa nakuuliza maswali.
Haya.
Selamavya na.
Simuona kama hivi.
Ah, wewe umeleta ushanta sababu
Simuona kama hivi. Hivi kweli shemeji huyu? Huyu shemeji huyu?
Sasa utasemaje shemeji yako?
haiwezekani wewe mtoto wa kiume unatoka huko ulipotoka unakuja hapa unamkanyagia mwanaume mwenzio eti oh mselamavi mtoto mdogo. Mtoto mdogo ananivalishaga nepi.
Zama. Wewe sikiliza bwana wewe. Umesikia wewe dogo?
Dogo nani?
Umesikia wewe dogo?
Wewe maajabu yangu mimi unayajua.
Ah, sikiliza wewe. Wewe ongea na mpenzi wako bwana, usiongee na mimi, umesikia?
Wewe nani?
Umesikia wewe? Mimi usiniite majina ya ajabu.
Wewe kwani nani? Kwanza una kesi nimekukuta umekaa na wewe.
Umesikia Zama?
Wewe una kesi nimekukuta umekaa na ndugu zangu. Yaani wewe unakaa na watu kama hawa ajabu.
Simuona anatoa visu. Huyu anakutia ndani, huyu mimi nakwambia Zama, huyu anakutia ndani.
Eh? Wewe unakaa na watu kama yaani wanakanyagia yani wewe mwanaume mzima wewe tukuveshe dela basi mnyonga dela ukae hapo utunge shanga.
Simuona?
Eh?
Simuona?
Ngoja kwanza.
Simuona kauli zake?
Watu kama nyinyi.
Simuona kauli zake, anakuja kufanya nini?
We, we.
Ndio maana mimi Zama nikakwambia
Watu kama nyinyi dawa yenu ndogo.
kitoto kama hichi cha nini? Mimi nimekupa mimi acha tu niondoke. Ila nimekupa nisikie, nisubiri basi.
We. Uondoke uende.
Mimi niko hapa.
Onda kwenda.
Mimi niko hapa.
Kaa hapa.
Mimi niko hapa. Mimi niko hapa.
Wewe nitakutikisa wewe tuli. Wewe.
Haya. Zama umeyataka.
Kaa pale. Kaa pale.
Umeyataka.
Wewe umeataka wewe.
Zama umeyataka.
Yaani umeruka viunzi huko, umeruka senyenge miba fence umekuja hapa. Unaanza kukanyagia, yaani unamkanyagia mwanaume mwenzio. Haya ongea, anaendelea kukusikia. Ehe.
Yaani
Endeleeni mlipoishia.
ongea naye basi Zama.
Wewe hapo, mimi nilikuwa nakusikia wewe tangu muda mrefu. Mtoto mdogo, selamavi, sijui nini.
Yaani unajua nilichokuwa na mshauri huyu, wewe kabisa hutakiwi kuwa na mahusiano na huyu.
Nataka niwe mahusiano na wewe basi kuanzia sasa hivi unasemaje?
La. Umeona ananikosea heshima huyu?
Kivipi sasa? Mimi nani anamkosea mwenzake heshima?
Umeona ananikosea heshima huyu Zama? Umeona ananikosea heshima?
Wewe ndio unanikosea heshima, wewe ndio unanikosea heshima.
Umeona kazi ya kutoka na watoto wadogo hii?
Eh. Mtoto mdogo nani?
Si umeona kazi ya kutoka na watoto wadogo? Mimi nisikilize nikwambie, umeona wewe?
Kwamba wewe
Wewe ufai kabisa kuwa na mahusiano na huyu mwanamke.
mimi nataka kuwa na mahusiano na wewe unasemaje?
Si umeona ananivunjia heshima huyu?
Ah, sifai kuwa na mahusiano na wewe, mimi nataka niwe na mahusiano na wewe unasemaje?
Zama mimi bwana, mimi sikiliza.
Kaa chini, unasemaje?
Nisikilize mdogo wangu, nisikilize mdogo wangu.
Eh.
Nisikilize mdogo wangu.
Unasemaje?
Huyu umeona huyu? Huyu ananijua mimi vili wili.
Mm. Mhm.
Sawa?
Mm.
Niache niondoke mbaki na mahusiano yenu.
Ah, wewe mshanta
Sawa?
Achana naye baby.
huwezi kuondoka. Yaani unaondoka wewe unabaki.
Niache niondoke mbaki na mahusiano yenu. Zama mimi nimekuja kukushauri. Sawa, sio kwamba nakuingilia kwenye mahusiano yako. Mimi nimekuja kukushauri tu. Kama ushauri utaufanyia kazi, ufanyie kazi.
Shauri gani unamshauri?
Ushauri usipoufanyia kazi, usiufanyie. Si umeona kama hivi vitoto vidogo.
Shauri gani unamshauri?
Huyu anakaba, anaiba, atakutia ndani huyu.
Wewe kukuuliza nini?
Mimi nakwambia.
Wewe mbosha kukuuliza nini?
Wewe niache bwana, wewe baki na mpenzi wako. Wewe baki na nini? Nini? Ah, baki na mpenzi wako.
Unanijua vizuri mimi.
Ah, sawa.
Yaani unakaa hapo unaongea ushanta.
Baby mwache, achana naye bana.
Ah, basi. Ah, wewe niachie baki na wewe usinipige mimi bitama.
Watu kama hao, watu kama hao, muda mwingine unapiga hata mitama tu haya. Nini?
Wewe
Kwanza una
Basi baby achana naye.
usifikie tatu. Wewe usifikie tatu hii.
sana nini una?
Usifikie tatu hiyo. Wewe niache.
Ah, jichenge.
Ila Zama nakwambiaje? Wewe umetafuta matatizo.
Wewe mboy, wewe. Kwa nini? Hapo tu kama wale unawakataa ujue wale sio wanakuja hapa wanaongea ongea ushanta unajua unakaa nao wale. Unawakataa tu. Usikae kae na watu kama wale wanyonga dela watunga shanga wale.
Sasa umeona hivyo? Mapenzi anakuchanganya, anaweza kukusema wewe.